Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kem kem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kwamba mabingwa wa kihistoria klabu ya Young African Return of Champion walipoweza kupata nafasi ya ushiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya kuweza kumaliza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara katika nafasi mbili za juu, ambapo shirikisho la mpira barani Afrika CAF lilitoa nafasi hizo kwa mshindi wa kwanza na mshindi wa pili kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na Young African ikaweza kuchukua nafasi ya pili, huku nafasi ya kwanza ikishikwa na Wekundu wa Msimbazi msimu uliopita, msimu 2020 21, na michezo ya awali ikaweza kuanza kwa upande wa klabu ya Young African, na mchezo wa kwanza kabisa ulikuwa ni mchezo dhidi ya Nigeria. Hapa nazungumzia Rivers United, ambapo mchezo wa kwanza ulipigwa pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo klabu ya Young African iliweza kufungwa bao 1-0, na mchezo wa marudiano ukaenda kuchezwa kule Nigeria, mchezo huu ambao pia uliisha kwa bao 1-0, klabu ya Young African kuweza kupigwa na kuweza kuondolewa kwenye mashindano hayo, hajapokuwa kulikuwepo na figisu nyingi sana kwa upande wa Young African pamoja na Rivers United, walikuwa kama wana mambo vile wanafanyiana. Sasa shirikisho la mpira barani Afrika, hapa nazungumzia CAF, limeweza kutoa tathmini ya kile ambacho kilichokiona na kuweza kutoa maamuzi ya yale mambo ambayo yaliweza kujitokeza katika mechi hizo mbili. Hapa nazungumzia kwa upande wa Young African. Leo kumeweza kutoka taarifa kutoka shirikisho la mpira barani Afrika, hapa nazungumzia CAF, unaambiwa kwamba klabu ya Young African imepigwa faini ya shilingi milioni 11,515,000 na shirikisho la soka la Afrika CAF kufuatia kukiuka maelezo ya kutoingiza mashabiki uwanjani kwenye mchezo dhidi ya Rivers United kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, pamoja na kuwafanyia vurugu baadhi ya viongozi wa klabu ya Rivers United. Unafahamu kwamba klabu ya Young African ilikatazwa isiweze kuingiza mashabiki katika mchezo huo wa klabu bingwa barani Afrika kutokana na mambo ya corona. Kuna nchi zingine bado hawaruhusu, lakini kwa upande wa Tanzania mashabiki wanaingiza kwenye michezo ya ligi kuu Tanzania bara kama umeweza kushuhudia, lakini kwa nchi nyingine bado mambo hayajakaa vizuri, kwa hiyo hawaruhusu. Lakini kingine ni yale mambo ya kuweza kuwafanyia vurugu viongozi wa Rivers United, kuweza kuwapiga. Kama kuna video moja uliweza kushuhudia, tulikuwekea hapa hapo Winner Media, kiongozi mmoja wa Rivers United aliweza kupigwa na walinzi wa klabu ya Young African. Sasa msemaji wa klabu ya Young African, hapa anazungumzia Bwana Haji Sunday Manara, ameweza kujitokeza baada ya kuweza kuona taarifa hiyo kutoka shirikisho la mpira barani Afrika CAF kuhusiana na faini kubwa ambayo ameweza kupatiwa klabu ya Young African. Na Manara ni moja kati ya watu ambao walikwenda Nigeria kuna mchezo ule wa marudiano, na alikuwa akilalamika sana kuhusiana na vitendo viovu ambavyo wamefanyiwa na Rivers United. Sasa namnukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Manara, anasema kwamba tumefanyiwa mambo ya ovyo Nigeria kwenye ule mchezo, kwetu hayaonekani. Hii siyo haki kabisa. Kila mtu Afrika aliona na alishuhudia tulioweza kufanyiwa kule Nigeria na klabu ya Rivers United. Leo tunaambiwa sisi ndiyo tuna makosa.
Hii akasema huu ni uhuni, akasema kwamba tumeonewa kabisa. Unaona bana, na kama unafahamu kwamba Young African wachezaji wake wanne waliweza kuondolewa kwenye mchezo, katikati mwa mchezo walitolewa wakidaiwa kwamba wamepata virusi vya corona. Yani ni mambo ya ovyo ambao waliweza kufanyia klabu ya Young African, lakini cha kushangaza matokeo yamekuja kwamba Yanga ndio wamefanya vitendo viovu. Bana, kama maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.